Hey, Jacobo. Oh kaka. Shida nini? Acha ujinga bana. Pandisha. Amka kwanza ukae hapa kitandani. Amka kwanza ukae kitandani. Vipi mbona yani sikuelewi? Shida nini?
Mapenzi ni kama njia tu, kila mtu lazima apitie mara tu pale anapopenda.
Anyway, umeniumiza sana. Leo unataka kuniambia kwamba upo unalia kwa sababu ya mapenzi?
Sasa mapenzi sasa mapenzi.
Tulia. Yaani umenifanya nilie bila kutarajia. Sikia. Toka tulipote hapa chuoni, baba yako na mama yako ndo wanahangaika. Wanalala njaa kwao. Ili wewe uweze kula na uweze kusoma. Unakuja kulilia mapenzi. Muda huu umelala hapa ndani unaingia kipindi.
Blaza, yaani najikuta sielewi, mapenzi yamenishika blaza yangu. Hata mimi sikutarajia kwamba nitakuja kuwa hivi, lakini mapenzi.
Mapenzi nini? Nishakwambia yule msichana sio kutoka naye. Yule msichana anatembea na wanaume wangapi na kuelekeza.
Blaza, kama unashindwa kunisaidia bora uende tu, maana sioni hata umuhimu wako wa kuwa hapa. Kumbuka mimi yule pale nampenda tena, nampenda kwa
Sikiliza. Yaani wewe nakusaidia kama ndugu yangu. Tumejuliana hapa hapa chuoni.
Sasa blaza, kama hutaki kunisaidia nani atanisaidia sasa?
Sikiliza.
Ah,
Tumetoka mtaa mmoja. Maisha ya kwenu unayajua vizuri. Mama yako anahangaika. Hapo unakuja unasema sio unasumbuliwa na mapenzi. Simu mmempa demu wako. Kila kitu unachokipata unamhudumia yule. Maisha yako atakuwaje? Tengeneza maisha yako ya kesho. Nishakuelekeza. Yule binti anatembea na bwana wangapi? Eh? Wewe nakwambia kila muda, wewe unalia sijui band sijui nini. Nishakwambia achana na mapenzi. Mapenzi yameua watu wengi, lakini wewe tunapoelekea tunakupoteza. Hangaika kwanza, angalau umfute machozi mama yako. Sio nakuja hapo unaanza kuniigizia igizia. Nishakuelekeza. Ukija ukajichanganya, nikakuta huko kwenye hali hii, tutakosana.
Blaza, msimamo wangu ni ule ule. Kama utanisaidia sitaki kuanzia leo kuitwa kwamba wewe ni ndugu yangu. Sitaki kuanzia mimi na wewe leo tunakata undugu.
Haya maisha, vijana wengi wamekufuka kwenye mapenzi, wamesahau kesho yao, wamesahau familia zao. Nguvu kubwa, akili kubwa wamewekeza kwenye mahusiano, mapenzi. Kila siku wanaambulia vilio, wengine wanajinyonga, wanakufa, wazazi wanalala njaa kwa ajili yao, lakini wewe wenyewe bado hawajitambui. Shida ni nini? Tunaelekea wapi? Mimi nimeshindwa kumsaidia ndugu yangu, namjua hali yao ya nyumbani kwao si nzuri kabisa. Mama yajiweka sawa, yalala njaa ili mwanaye ale, lakini mtoto wake hajitambui kabisa. Nitafanya nini? E Mola nisaidie.
Titizo touches, baby.